Mapenzi ya mama mzazi mamake na Diamond Platnumz kwa mkwe wake Aaliyah pamoja na Esma Khan hayapimiki na hayapingiki kiukweli. E bana, leo kupitia Instagram huko kila kitu ni Aaliyah pamoja na Esma, na hii hapa ni mara baada ya mamake mzazi Chibu kuwashukuru kwa kile ambacho walimtendea juzi kati hapa kwenye birthday party yake. Sasa Aaliyah bwana, hivyo yani story ni nzito kidogo, tupeane masikio tu. Wewe utaanambia pia umetoka na lipi hapa. Wanasema ya kuambiwa unaongeza na ya kwako. Sasa hapa mimi nakujuza kile ambacho amekifanya mama yake na Diamond Platnumz, lakini nakujuza alichojibu Aaliyah. Kwa wale ambao mnasema dada unajipendekeza sana kwenye hii familia, one day utakuja kutukumbuka, mimi nawaoneni sana tu. Kuna jamaa hapa ameandika huu ujumbe, sasa mimi sijui kama ni ukweli ama ameandika tu, lakini mimi imenibidi ni share na nyinyi wa Tanzania wenzangu tuweze kujua what is what au vipi bwana, tujue kama yaliyomo yamo. Jamaa anasema kitu ambacho anakipenda Mama Dangote ni vile ambavyo kama utakuwa unamsikiliza. Sasa hivi mnamuona Aaliyah ana enjoy, alikuwa mjamzito, bi mkubwa akamwambia toa kwanza hiyo mimba, sasa hivi sio muda sahihi, akakubali kutoa. Sasa hivi mnaona anavyopendana na mkwe wake. Sasa hayo si maneno yangu, ni moja kati ya shabiki ambaye ameamua kuniandikia hivyo. Anasema kwamba Aaliyah bwana alikubali, alimsikiliza bi mkubwa, that's why bi mkubwa ameamua kumkubali ile kinoma noma. Asa Zuchu kwani asikilizi wapi ndugu yangu? Naona hapa chini kuna disi umemchapa Zuhura. Kwani Zuchu ashakuwa mjamzito kweli? Hapana bwana. Sema nini kwa taarifa pia ambazo ziko mpaka sasa hivi, najua kwamba inasadikika na kuonyesha kwamba familia ya Chibu wanampenda sana Aaliyah. Hivyo sasa juzi nafikiri nilikujuza kwamba kwenye birthday party ile watu ambao walifanya makubwa, yani yale maandalizi ya ile sherehe ambayo umeiona pale ni mtu mbili, yani mtu B. Ile keki pale ambayo umeiona imesimama pale ilipambaniwa na Aaliyah pamoja na Esma Khan. Sasa silikujuza kuhusiana na huu mchongo, maybe tu kama uko karibu na TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Na just imagine kwa nini sehemu ambapo yupo Aaliyah huwezi kumuona Zuchu hapa, hata kama ametuficha sisi ni watu wazima. That's why mimi nimekushauri na nimekuruhusu tu pia kwamba sitaki usikilize ama uniamini eti mimi kwa kile ambacho mimi nakizungumza, kwa sababu jukumu langu mimi ni kukujuza tu kipi ambacho kinaendelea. Chumvi siruhusiwi. Sasa wewe cha kufanya unaongeza na zako, yani zile za kuambiwa zile unaziboost kidogo na zako, afu mimi najua kwamba wewe kitu gani ambacho nakifikiria. Ndio maana basi nina sehemu ya wewe kuweza kunijuza chochote, yani kupitia TV yako hii hapa kuna sehemu ya kunijuza ujumbe wako. Amini kwamba mimi huwa nafanyia kazi sana jumbe zenu. Please fanya hivyo, niandikie chochote juu ya hiki ambacho nakujuza hapa. Napita na ujumbe wa mama wetu mzazi, mama yake na Diamond Platnumz, kwenda kwa ndugu zake wawili hawa. Kingine cha kukujuza hapa, Wasafi pale kuna watangazaji wengi tu, wengi tu, wa kike wengi, wa kiume wengi, lakini kwa nini Aaliyah? Yani Aaliyah ndo anaweza hadi kuchanga keki na kitu kama iko hapo. Yeye ana ukaribu gani na familia? Hapa iko namna. Na kujuza alichokiandika mama yetu mzaa Chema, Mama Diamond, halafu nitakujuza alichokijibu mkwe Aaliyah huyo hapo. Bwana ambaye anasubiriwa kweli kweli na familia aweze kukaa pale ndani. Au kale karangi ka Aaliyah kale. Aaliyah anakaa muonekano fulani hivi kama Mwarabu. Yaani kama Mwarabu, kuna mwanangu anapenda kuzungumzaga hivyo kama Mwarabu. Ishara tukibao pia kwa kwa Tizama Hot Chamber. Bwana, napita na jumbe hapa then utanijuza hapo chini. Mimi namnukuu mama yake Diamond Platnumz ameandika ifuatayo kwamba nyie watu wawili Esma Platnumz pamoja na This is Aaliyah. Hiyo ndio jina ambalo analitumia Instagram, lakini wanamaanisha kwamba Esma Platnumz pamoja na Aaliyah. Anasema okay sawa. Anasema majuzi mlinipata kweli kabibi kizee mie. Esma wa wewe wa kunifanyia mimi kama Taraji ambaye ni mtoto wa Esma Khan. Anasema kweli eti njoo tutoke, kumbe mmeandaa namna hii, lakini nilishtuka. Anasema lakini nilishtuka ni pale uliponifata nje tu. Haya, asante sana sana. Anasema asante sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki na upendo mlionionyesha, na wapenda sana sana sana. Kumlazi pia.
Ilikuwa inanipa shida kidogo kuisoma hapa kutokana na vitu vilikuwa vinaingiliana, lakini naamini umeipata uzuri tu. Hii ndo kitu ambacho amekiandika mama mzazi. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua kwamba hii birthday party wameungana watu wawili, Aaliyah pamoja na Esma, wamechanga viasi vinaitwaga pesa, yani hiyo pesa hiyo hapo mtonyo, wakaamua kufanya hii sherehe kwa ajili ya mama yake na Diamond Platnumz. Yani just imagine hivi, tuseme basi Aaliyah sawa, tufanye sio wapenzi, maana yake kibongo bongo napo unaweza kanangwa kweli, tufanye sio wapenzi. Basi Aaliyah ameungana na Esma kwa ajili ya kuandaa sherehe ya mama yake, mama wa bosi wake. Itoshe kusema hivyo. Hapa chini amejibu Aaliyah baada ya mama mkubwa, mama kuandika hivyo, anasema anything to make mama happy, afu ameandika na kupenda, mbele ameweka kopa kopa za maravu. Inabidi tumeze mate kidogo, mengine makubwa hatuyawezi. Sawa bwana, hivyo ndivyo alivyoandika Esma Khan. Anasema anakupenda sana, anything make you happy. Sasa wabongo bwana anasema wewe jipendekeze tu, litakukuta jambo. Sasa hivi yuko na Yuda, Esma anaitwaga Yuda bwana. Sio kesi mtazamaji, nimekujuza nilichotumwa nikujuze. Asa mimi nasubiri wewe kitu gani ambacho unacho kupitia jambo zihiri hapa. Sina cha kukulazimisha kuniandikia. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. Next time I'll be back here.